Nini hapa? Oya, nyie. Oya. Emka. Pole sana. Umeumia? Eh? Pole, jikaze, sawa. Usiwe unatembea usiku. Sasa hivi dunia imeoza. Si unaona? Vibaka kibao kila kona. Binti mzuri kama unatembea usiku. Hebu simama, simama. Haya, jikaze, nenda nyumbani. Umesikia? Hakuna yote atakayekusumbua. Sawa? Haya, nenda nyumbani. Jitahidi nyumbani, sawa?
Maumivu, moyo haya maumivu. Oh. Kila siku ninapigwa chenga, nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu, moyo haya maumivu. Oh, maumivu, namaanisha maumivu.
Unataka nini tena? Wewe si nikwambia nenda nyumbani?
Kakangu, naomba nisaidie tu. Sina pa kuishi, sina pa kukaa kakangu. Ukiniacha nikiondoka na usiku huu, naweza nikapata matatizo zaidi.
Ina maana nilivyokusaidia haitoshi?
Kwa sababu sina msaada mwingine.
Kwa unataka kuishi kwangu?
Naomba tu nisaidie kwa leo. Pakishapambazuka nitajua cha kufanya.
Unaitwa nani?
Naitwa Zedi.
Zedi. Karibu sana.
Asante.
Kuwa na amani. Vipi, umekula?
Jua hii ni geto la msea. Huwa kasipiki. Kula.
Sonia. Sonia. Sonia.
Vipi, uko sawa?
Kulikoni mama?
Yaani nikwambie kitu, mimi siko sawa.
Kitu gani?
Yaani kinachoniumiza kichwa, nawaza hata jinsi ya kumwambia mtu.
Habari yako?
Salama.
Umeamkaje?
Najisikia vizuri.
Naitwa Rukamba. Ilikuwaje mpaka ukawa unakimbizwa usiku?
Kaka, mimi nimetoka kijijini. Maisha ya nyumbani kwetu ni ya chini sana. Kwa hiyo nikawa nawasiliana na rafiki yangu akanitafutia kazi huku Dar. Nyumbani nimetoka kwa kutoroka, wazazi hawajui hata ninapoenda. Nipanda gari nimekuja mpaka Dar.
Imagine hata wewe rafiki yangu nimeshindwa kukwambia.
Unashindwa kuniambia kwamba una ugonjwa mkubwa labda unakusumbua?
Si bora hata ningeumwa, ningeenda kwa daktari nijue jinsi gani nasaidika.
Sasa tatizo ni nini? Nishirikishe, maybe naweza nikakusaidia.
Nikwambie kitu. Mimi kuna mkaka nampenda, lakini sasa nawaza jinsi ya kumwambia.
Hilo ndo tatizo ambalo uko nalo.
Umeona sasa? Yaani hata wewe unanishangaa. Ndio maana nilikuwa sitaki hata kukwambia.
Hapana, sio cha ajabu. Ila ninashangaa kwa nini kitu kama hicho kinakupa mawazo.
Utanisaidiaje sasa?
Uwezo ninao kukusaidia. Sababu hicho ni kitu kidogo sana kwangu, japokuwa kwako ni kikubwa, si ndio? Na anapokaa unapajua?
Kuhusu anapoishi kwa kweli sipajui, lakini kazini kwake napafahamu.
Okay, kama unapajua kazini kwake, niachie mimi nitamaliza.
Nimeshuka nampigia simu rafiki yangu hapatikani tena. Kwenye kuzunguka huku labda nitampata, nikakutana na wale wakaka. Wakaniambia basi sisi tutakuhifadhi hadi utakapompata rafiki yako. Kwa kuwa sikuwa na msaada, nikaona tu ngoja niondoke nao. Basi ikabidi niongozane nao hadi kwao.
Alafu ikawaje?
Tumefika nyumbani wakaanza kuvuta. Mimi jambo lilinishangaza sana. Basi mmoja akanyanyuka akanifuata chumbani. Nikatoka, nilipokimbia wakawa wananifuata nyuma kunikimbiza, lakini sikuwa najua lengo lao ni nini. Kwa ndio nikawa nakimbia kutafuta msaada. Sijui kwa sababu si vitu vyote niliacha kule kwa wale wakaka. Sikufanikiwa kutoka na kitu chochote.
Pole sana. Wanaonekana sio watu wazuri. Unajua kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuharibu CV za watu tu. Wanapokea watu, wanakuwa kama wanataka kutoa msaada, lakini baadaye wanawafanyia vitu vibaya. Sasa mimi nimekusaidia tu kwa siku ya leo, na nimelazimika kulala chini kwa sababu yako. Sawa, mimi natoka, nitakuacha hapa, kuwa huru kidogo, sawa? Ukimpata utaondoka.
Moyo, moyo, Ulimi nikipanda unanishuka chini, moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini. Ah, kila siku ninapigwa chenga, nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu moyo haya maumivu. Oh, maumivu. Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini. Ah, kila siku ninapigwa chenga, nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu moyo haya maumivu. Oh, maumivu moyo namaanisha. Oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini. Ah, kila siku ninapigwa chenga, nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu.
Kaboma, hivi tulivyofanya hivi ndo tunaendelea au ndo tumeishia hapo?
Naomba uniambie kwa uwazi, yaani swali lako lina maana gani?
Namaanisha kwamba unanitumia ama tunaendelea na mahusiano.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mpiga picha, Kazi yangu kupiga picha. Napiga picha watu wakiwa na mavazi. Na nikipata nafasi ya kumpiga picha mtu ambaye hana mavazi, nampiga picha, nampiga na picha. Kama wewe nilivyokupiga picha. Najua unatamani sana tuwe na mahusiano. Lakini tunaweza tukawa na mahusiano. Naweza nikakupenda. Lakini kwa masharti. Sitaki nione hata siku moja unakuja nyumbani kwangu au ofisini kwangu pasipo kunipigia simu. Yaani kama sijapata taarifa ya ujio wako, basi jua nitakuchukia. Sitaki uje ghafla kiufupi. Nafikiri umenielewa.
Au wewe una mke?
Umri wangu nahisi kama bado kuwa na mke. Ukifika nitakuwa na mke. Omba dua sana. Unaweza kupata bahati ya kuja kuwa mke wangu. Unakuwa mke wa mpiga picha.
Basi nitashukuru na nitafurahi sana.
Sonia.
Mwizi! Mwizi! Jamani mwizi! Mwizi! Mwizi!
Mwizi. Kaenda huku, kaenda huku.
Kwa hiyo Shalaiza, huku da umeamua kuja kuwa mwizi. Hii ndio kazi ulioichagua? Maisha gani ambayo umejijengea huku Shalaiza? Kazi ya wizi inakufikisha wapi?
Ina maana ukinitazama mimi unaona mwizi ndani yake, si ndio? Sikia, mimi wale wamenifananisha tu, wakaniungia. Na kama unavyojua mjini hapa huwezi kuitiwa mwizi ukabaki umesimama. Ndio nikaamua kukimbia kujinusuru.
Kwa hiyo unataka kuniambia hawa waliokuwa wanakukimbiza walikuwa wanafanya kitu gani?
Una muda gani uko hapa?
Sina muda mrefu sana. Lakini Shalaiza, kumbuka wakati ambao uliniacha nao kule kijijini. Uliniacha kwenye wakati mgumu sana. Mimi bado nakuhitaji.
Hivyo najua umenikosea sana. Unawezaje kutoka kijijini na kuja mjini na kupanga geto kama ile alafu mimi sijui?
Mambo ya geto achana nayo. Nimekumisi sana. Alafu tunajua toka umetoka mkoani sijapata nafasi ya kuwa na mwanaume mwingine. Bado nahitaji kuwa na wewe. Nakuhitaji bado. Naomba tuendeleze safari yetu.
Sawa, nakuelewa. Najua wewe ni mwanamke unayenipenda sana. Lakini sio kwa muda huu. Mimi saizi bado na mambo yangu kibao hajakaa sawa. Na kama unavyoona siku yenyewe ishaanza na mikosi.
Mnatumia hii alafu najificha bwana. Nimepata rafiki wa kweli. Tumia. Usijifiche bwana. Unajua ukiwa unatumia hii ni sawa na kikohoa. Huwezi kujificha. Hakuna marafiki wa kweli kama watumiaji wa hii. Unajua huwezi kujificha kabisa vitu kama hivi. Kwa nataka uwe huru. Sawa?
Nimeona vitu vyangu.
Kweli.
Kwa hiyo sijali tumekutana.
Kwa hiyo ulikuwa unaniigizia, unajifanya umetoka kijijini, hujui chochote, kumbe unavuta, si ndio? Unaniona mi boya, si ndio? Unaona umekuja kunifuatilia, si ndio?
Hapana Lukamba.
Mara ya mwisho umeniambia umetoka kijijini na kuna watu walikusaidia. Baada ya kufika huko umekuta wanavuta kwa wakimbia. Sio wewe? Na hapo unafanya nini?
Lukamba, naomba nipe muda. Hata mimi pia nafuatiliwa na watu wabaya kama wewe Lukamba. Hata mimi pia nina maadui.
Usinichukulie hivyo. Mimi ni mtoto wa hapa, tena muuni kuliko unavyofikiria. Alafu ni manemeka pusha. Hakuna siyenielewa. Na najua kila siku mnatega mitego ya kunikamata, mnashindwa.
Lukamba, naomba nipe nafasi. Utakuja kunielewa tu taratibu. Ila utakuja kuelewa kwa nini nilikuja hapa. Sija kwa nia mbaya Lukamba.
Wewe.
Kaka, umekosea mlango, unaenda wapi?
Kaka, ujue milango imefanana sana. Yaani hapa pamefanana kila kitu. Kumbe ni huku.
Ni huku.
Ni aje bro? Inakuwaje?
Ah, poa. Kaka, wewe.
Hey. Oh.
Toka.
Kaka. Ah, see. Kaka. Katika siku ambazo umenitoa katika tundu la sindano ni leo. Ah, kaka umecheza. Ah. Hey.
Sikiza nikwambie, pale sio tundu la sindano, pale ulikalia mzinga wa nyuki, tena nyuki wenye hasira kali. Mdogo wangu, ulikuwa unapotea vibaya sana. Mshukuru sana Mungu, nisingekuwepo. Tumpeleke Bwana huyu kwenye jumba la milele. Sikiliza, huyu jamaa wewe umjui vizuri, tuulize sisi tunaoishi hapa. Ni mtu mmoja hatari sana. Nikikwambia mtu hatari, nafikiri unaelewa namaanisha nini. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuua alafu akakuzika mwenyewe. Ndugu zako wakapata taarifa tu umefariki, na wakaja kuona kaburi ambalo halina jina. Usije tena hapa.
Kaka, unajua sio kwamba mimi huyu mwanamke simfahamu. Huyu mwanamke mimi namfahamu vizuri sana. Na huwezi amini kaka, wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Huyu mwanamke mimi nilikuwa na mahusiano naye na hatukuachana, tulipotezana tu. Na ndio maana mimi ujasiri wote naupata kwa sababu nimemkuta hapa. Na huwezi amini kaka, kuanzia muda niliofika mpaka sasa hivi hajaniambia kama anaishi na mwanaume. Nikajua amepanga. Na kama unavyojua kaka, sisi watoto wa kiume, mtoto mzuri kama huyu ukimkuta mwenyewe unajua kinachotokea.
Nisikilize, mimi nakuelewa na najua mapenzi ni nini, ila kwa huyu mwanamke achana naye. Haijalishi unampenda ama anakupenda, kaa naye mbali. Mume wake ni mtu mbaya sana. Asubuhi nilikuokoa katika kifo, lakini sasa hivi nimekuokoa katika umauti.
Sara, Sara, nisikize, nisikize.
Hebu niache jamani. Ah.
Sara, mbona unanifanyia hivi bana? Ona mbele ya watu tu mchana, mbona unanifanyia hivi? Sasa Sara, nini nafanya tena unitaki na tulikuwa tumeanza tu hii mahusiano vizuri. Si unisikize tu kwa leo tu, ikiwezekana tuende nyumbani bana.
Yaani moyo wangu haupo kabisa kwako, haupo.
Sara, nipe second chance bana. Nipe second chance bana. Nimekuja hapa na kuomba, nipe second chance.
Yaani nikwambie tu mimi nilikuja kwako kwa sababu ya pesa. Lakini mimi kukupenda wewe, never.
Sara, Sara, Sara.
Hebu niachie bwana na wewe naye.
Sara, ona mimi niko chini yako na kuomba. Nisikize tu. Sara, ona niko chini ya miguu yako. Mimi sijaipigia mtu yote magoti, wewe ndio wa kwanza Sara. Nisikize. Naomba unipe second chance.
Hayo magoti kampigie Mungu wako. Sasa huko kupiga kwako magoti huko.
Oya. Oya Alifu.
Oya. Oya wewe.
Wewe nawe nini tunaitana oya?
Nataka nikuulize. Kwani mtaa siku hizi unaweza?
Wezi? Huu mtaa unaga wezi. Kwa nini nasema hivyo?
Mwenzio nilikuwa chumbani. Nisione mimacho na nichungulia tena ni mchana kweupe.
Mimi nahisi kitu. Wewe kutakuwa kuna mtu umempa namba ndo alikuwa amekuja.
Jamani. Yaani mtu nimpe namba aache kuja mlangoni aende dirishani.
Labda akupate.
Mimi bwana nimelikuta dirishani linachungulia nikalitia mwizi huko likaenda likakimbizia.
Sidhani bwana. Hapa kwetu hamnaga asili ya wezi. Wewe tu utakuwa umejichanganya.
Inakuwaje mwanangu, mbona unazingua? Huyu binti anaongea Kiswahili cha kueleweka kabisa kwamba haelewi mchongo. Hiyo michongo ya mapenzi mbona mlilia lilia mwanaume anapiga magoti haelewi. Unaelewa? Hawa watoto siku hizi hawana mapenzi. Mama, unampenda huyu?
Yaani simtake na king'ang'anizi huyu.
Kitu gani cha kushangaza? Wewe fanya kitu kingine. Mbona wewe una nguvu babu, unaweza ukatengeneza hata sofa au ukafanya kilimo watu wakaelewa.
Achana mapenzi, unalialia mnaniharibia stimu hapa nini?
Mimi nakwambiaje, yule ni mwizi. Maana yake haiwezekani mtu aje kumtafuta mtu akamtafutia kwenye madirisha.
Mapepe yako.
Ndio shaita mwizi mimi atajua mwenyewe. Alafu sijawaelewa sasa hivi naona sikuonioni. Ishi yako ile na jamaa imeishia hapo, ndo unapotezea.
Sasa dada, nitapotezeaje? Siwezi kupotezea, ila wewe ndo umekaa kimya. Yaani tangu siku zote ulivyorudi umekaa kimya. Sasa mimi nitafanyaje?
We, mimi nilikusapoti tukafika njiani ukageuza au umesahau?
Yaani basi tu, lakini mimi nilikosa ujasiri. Alafu kitu kingine, wewe umenipeleka pale, alafu umeacha mimi ndo nianze kila kitu. Mimi siwezi yani.
Unajua mmeniboa. Nazingua wewe. Nenda kanyoe mambo yako. Sawa. Ah, achana na huyo mtoto wa mzingua bwana. Unaniharibia steam nini? Mnajua mimi bangi nimenunua bei gani bwana? Acha mambo ya kiboya hayo. Nenda zako.
Nikatauli, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Ah, dunia.
Lukamba. Sasa hivi.
Salama.
Zamani nilikuwa namuulizia Lukamba yupo?
Hapana, Lukamba ametoka.
La. Kamba katoka. Ah. Vipi lakini wewe ndio shemeji yetu?
Unampenda unaogopa kumfuata? Yaani upo na kamanda unafika njiani tunageuza. Mimi nishagundua. Yaani ni domo zege.
Umeona sasa? Hiyo domo zege hiyo mimi ndio siipendi.
Cha kukusaidia. Naomba huo domo zege wako upunguze. Tena sio upunguze, acha. Hicho kitu kidogo sana. Nakupa nafasi nyingine, nitakusaidia.
Kweli tutaenda? Niache nikapike nisije kaunguza mboga zangu.
Kapike. Zangu hapa.
Kwani muuliza Lukamba unamtaka mke wake?
Hamna. Unajua sisi ndo familia ya Lukamba yenyewe. Kwa hiyo kufahamiana pia ni vizuri zaidi. Lukamba. Basi mimi wacha nitoke.
Ah, karibu tena.
Haina noma.
Kwa nini hukuniambia ukweli?
Shalaiza, ningekwambia ukweli saa ngapi wakati uliondoka bila kuniaga? Mimi nipo ndani, natoka mtu sikuoni.
Hivi unajua nimekuja hapa kukuheshimu tu, lakini najua kila kitu kuhusu wewe. Hivi unajua ni mwanamke ninayekupenda sana. Okay, tuachane na hayo. Naomba uniambie umeniita kwa sababu ya kitu gani?
Oya Tisha. Unajua mwanangu, sisi tunaishi fair sana na bosi wetu. Yaani tunaishi kama mshikaji, yaani tunaishi naye kama bosi, lakini pia tunaishi naye kama mshikaji wetu. Na Mungu tumetoka mtaani muda sio mrefu mtaani kwake pale. Oya nimefika pale kama unavyojua mzee T, kufika mlango kongo, oya familia. Kajua atatoka mwanangu. Hii mlango unafunguliwa. Mwanangu kama jua la asubuhi linavyochomoza. Mtoto anatoka, mtoto mweupe, mtoto kakolea, mtoto kinamba. Kamsalimia sasa hizi. Salama. Vipi jamaa yupo? Hayupo. Nikamuuliza ndio shemeji. Kaniangalia juu mpaka chini. Nikasema mimi mtu mzima. Shemeji.
Wote kwa wamekosea chumba. Huyu Lukamba, huyu Lukamba ninamjua mimi. Hawezi akaweka demu ndani bwana. Kwa sababu gani? Wewe mishe zake mwenyewe si unazijua. Sasa huyu demu atakuja kuwa mjane.
Baba, Wanasema kazi na hisia.
Au kazi na dawa.
Hiyo inauma sana mwanangu. Uko vipi?
Shalaiza, unahisi hata mimi sikupendi? Bado nakupenda. Una nafasi kubwa katika moyo wangu Shalaiza. Shalaiza, tafadhali naomba nipe nafasi nyingine tena. Naomba tuzungumze Shalaiza, mambo yaishe.
Tuzungumze nini? Hivi wewe ni wa kunisaliti kwa mwanaume kama yule? Kweli mimi unanisaliti kwa mwanaume kama yule?
Shalaiza, umeacha vitu vyako vyote huko umekuja hadi hapa. Sasa kwa nini hautaki kunisikiliza Shalaiza? Unataka nisikilize nani Shalaiza? Basi tafadhali Shalaiza, rudisha moyo nyuma nakuomba. Alafu haipendezi kuzungumza hapa nje.
We?
Oh, kwaje?
Safi.
Uko poa?
Fresh.
Haya, story endelee. Mtoto mmoja mweupe kama jua linachomoza hivi.
Hamna.
Okay bwana, nimekuja na mada mbili na issue nataka niwape. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Sozi. Simempata yule?
Ya, namkumbuka.
Yule mshikaji leo ni siku ya 4 sasa apokee simu yangu. Nimempa mzigo, kaingia huko Uswahilini mpaka sasa hivi apokee simu yangu wala hanipi information yoyote. Kwa hiyo naomba mfanye chini juu ili muweze kuonana naye au mtafute timu ya ile ya kusaka tonge kuhakikisha kwamba wanampata ili nijue mzigo wangu uko wapi. Unajua hii issue yetu hii huwezi kupotea na mzigo kwa sababu ni chain by chain. Na ukitaka uishi vizuri, fanya kazi zako kwa weledi, usiingie na tamaa, chukua kilicho cha kwako. Sasa yule jamaa anataka kuleta tamaa.
Mimi sio mpumbavu. Alafu elewa kwamba mimi ni mtu mzima. Kwanza mtu mwenyewe yule hajulikani ni panyarodi au ni mtu aina gani. Hivi nyewe wanawake mnapata ujasiri wa aina gani? Kweli mwanamke mzuri kama wewe unaishi na mwanaume kama yule? Sio, umenikosea sana. Umenikosea sana. Umenikosea sana sana.
Sijakusaliti Shalaiza. Shalaiza, bado nakupenda na kuhitaji. Shalaiza, naomba tusongelee nje. Shalaiza, sikiza moyo wangu pia Shalaiza, nakuomba. Nitakuwa kwenye hali mbaya sana Shalaiza kama ukiondoka. Shalaiza, nakuomba.
Kwani mara ya kwanza si mmekubaliana vizuri?
Tumekubaliana vizuri na mzigo nimempa fresh kabisa.
Ngapi?
Si siku 5 kama kawaida. Siku 5 hata mrejesho, kama kuna kilichobaki mimi nakuongezea mzigo unaendelea.
Kwa nini hapo kesi?
Sababu nataka kuleta uni.
Kutakuwa kuna Sikiliza, wewe tuachie kazi, sisi tutafanya. Au unasemaje?
Lakini mimi naona tusimwisi vibaya kwa sababu kazi yetu ina mambo mawili. Kuna kukamatwa na polisi, lakini pia kuna kuchelewa kutoa mzigo. Kwa mimi naona tumvutie subra pamoja na kufanya jitihada za kumtafuta, tujue ni nini kinachomsibu.
Okay. Basi jambo la pili, kuna mzee mmoja kule juu, kuna mtaa mnampelekea mzigo.
Yeah, shamba.
Sasa kule ule mtaa kabisa ule msiende leo. Wala hii wiki msijihusishe kule. Kuna doria. Nimeshapata information kwamba polisi watadili na upande ule. Sawa.
Sawa.
Unajua issue zetu wafanya kwa dia. Kwa hiyo nimeshapata information kwamba upande ule ndio watafanya doria. Sawa? Msijihusishe kabisa. Kwa hiyo hakikisheni mnampata huyu Mr. Sozi. Sawa?
Haina shida.
Zingatieni. Haya, endelee na story kama bwana mweupe jua kama nini nini anaoa.
Vipi lakini shemeji jambo?
Sema utuambie bwana, tutambulishe.
Tulieni vijana, tulieni.
Sio kimya kimya kiasi hicho.
Sonia. Sonia. We. Hey! Dada. We.
Umeona sasa umeanza kunitisha.
Ah, hayo ndo mambo mimi nilikuwa nataka. Katika siku ulizopendeza ni leo. Unajua umependeza? Hebu njoo nyumbani kuona. Mpaka naona aibu. Shoga. Allah, yaani mimi tuna vurugu asembuse huyo. Dada tumemaliza.
Umeshaanza kunitia uoga bwana. Niambie niko sawa?
Acha mieyusho hiyo. Yaani hapo jinsi ulivyovaa. Yaani ulivyovaa na the way jinsi ulivyo. Kila kitu kimeisha. Sio unanielewa? Cha kwanza ni humu tu. Sio unanielewa? Hivi. Alafu yani hapo jinsi ulivyo kifanya tu hivi. Jamaa chali.
Tunachukua namba tunaishia.
Hapo kwenye mapozi jamani. Mimi nitaweza kweli?
Wewe saiba yako nini? Hizo kuchu ziko nazo kula mpaka ziishe. Twende.
Yaani unajua nini dada? Natamani anielewe kabla hata sijaongea. Yaani sitaki kutumia nguvu kabisa.
Ndio nakwambia sasa ni hapo ulipo kile kitu kimeisha, yani hapo kile kitu kimeisha, yani ukifika pata ujielezi. Wewe ukifika pale kwanza mijicho ni hivi tu. Yaani mpaka
Sawa.
Ah, twende.
Mimi nafurahi bana umenisikiliza. Sidhani hata kwamba nina cha kuongea kingine.
Sawa, umefurahi, lakini hapa sio salama kwangu. Mimi sipendi unavyokuwa hapa. Lazima tuondoke hapa.
Tutaondoka.
Sema wewe fundi sana. Ndio kinachonifanya nikupende muda wote.
Kwani jamani hamjampeleka bado hospitali? Sema mpeleke hospitali. Jamani mwizi!
Mwizi! Nani? Wewe balia, umesikia? Usinisumbue unajua. Yaani mimi nakata mitatu na kutafuta wewe chifu.
Hamna, utafutaji tu mjomba bwana.
Eh? Kwa nini unaharibu maskani? Eh? Nimeshakwambia mimi mnaharibu mbali huko afu nakuja kuharibu nyumbani kabisa mwanangu.
Hamna mjomba, sameane bwana mjomba, kidogo tu mjomba.
Sasa singekuua bure mwanangu, kumbe mwanetu.
Hamna, kidogo tu mjomba bwana.
Vipi bwana?
Achana hapo bwana, kidogo bwana mjomba.
Leta hiyo mali mwanangu. Oya sheria.
Hamna sheria Poa poa mjomba bwana mjomba.
Mwanangu sirudie kuharibu, umesikia?
Poa poa mjomba bwana.
Eh, waambie na wanao nini? Poa. Cheza, cheza. Cheza. Wewe vipi tena? Mimi nakutafuta huko kote hadi uonekane. Njoo hapa. Wewe unazunguka wapi wakati mimi nakutafuta huko kote?
Hapa nimeenda kumkimbiza kule mwizi.
Sasa sikiliza, hebu shika hii hapa. Ikague. Si ndio hii? Iko sawa?
Kabisa.
Ah, tutaonana.
Asante kakangu, Mungu akubariki. Asante sana.
Baridi.
Karibuni sana. Nafikiri mmependa huduma yangu.
Asante, asante sana. Yaani tumefurahi sana, umetuhudumia vizuri, unajali, tumefurahi sana. Hivi naomba kuuliza, kila siku huwa unakuwepo hapa, si ndio?
Mimi hapa ndio ofisini kwangu. Hii ofisi sio ya kwangu, imeajiriwa na bosi wangu, lakini mimi ndio kiongozi wa wapiga picha wote, na tunapiga picha sehemu mbalimbali, sio lazima iwe hapa tu. Hata kama tukipata tenda ya nje hapa, mfano tunaenda kwenye harusi, kwenye kitchen party, kipaimara na sherehe tofauti tofauti, mpaka misiba pia tunapiga picha. Kama mkipata tatizo ama kuna msiba tunahitaji picha, mkiniambia tunakuja tunapiga picha vizuri tu.
Okay, sawa. Sawa sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo picha tutazifuata au utatutumia?
Mara nyingi wateja wanaweza wakaja wenyewe kuchukua picha hapa, lakini naona kama vizuri nikiwatumia kwenye simu. Au mnaonaje?
Okay.
Weka namba yako.
Ngoja mimi niandike kwangu.
Yeah.
Sevu Sonia.
Ah, Sonia. Sawa, Sonia. Na huyu anaitwa nani?
Huyu naitwa Koku.
Hata sina namba yako. Mimi na namba yako. Koku weka namba yako.
Yaani usijali, hata namba yake kama ukitaka nitakutumia.
Ah. Basi sawa. Haya. Karibuni sana jamani.
Tunashukuru.
Koku. Karibu.
Asante.
Unaweza ukaja hata ukapiga nani? Kama weekend.
Asante.
Sawa.
Bye.
Sawa. Na kuonea huruma sana. Na kuonea huruma kwa sababu hujui ulitendalo. Nilishakwambia toka mara ya kwanza. Yule mwanamke ni mwanamke wa mtu na anaishi na mtu. Alafu mtu wake sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kucheka wala wa kununa. Achana naye. Fanya mambo yako. Najua mimi sio ndugu yako na sio lazima unisikilize. Lakini sisi watu wazima huwa tunaona mbali sana. Mimi nimekuzidi umri. Mapenzi nimeyapitia na yajua yanaumiza na yanafurahisha pia. Lakini mapenzi haya hautakiwi kuyafanya na mtu wa mtu. Wewe ni kijana mdogo sana. Sipendi kuona ukiharibikiwa. Hebu fanya mambo mengine ya kimsingi basi. Mimi sikujui kwenu, sijui familia yako, sijui wazazi wako, lakini sitofurahi kukuona wewe unaharibikiwa kwa sababu mimi nimepita huko.
Kaka, ni kweli. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nishauri. Penzi ni kipofu cha ujana. Na mimi nikiri kwamba ni kweli nimekuwa mzembe sana kwenye dunia. Sio kwamba nakudharau unachokizungumza. Hapana. Ila ukweli ni kwamba siku ile sikutaka kabisa kuingia ndani. Ni shetani tu.
Shetani, mimi naongea kwa faida yako, unajua. Yule mwanamke ameshaingia kwenye mahusiano na mtu. Alafu wewe huyo mtu nishakupa full detail za huyo mtu ni mtu aina gani. Lakini nakuona bado unang'ang'ania. Kwa nini unalazimisha kuuliwa? Unakitafuta kifo mwenyewe kwa mikono yako miwili, kwa nguvu zako. Tafuta wanawake wengine, wanawake wako wengi sana. Miliki wanawake hata wawili watatu, watu kusumbua akili. Najua unampenda, labda una wasiwasi ukiachana naye anaweza akakupa maumivu. Maumivu tumeambiwa sisi wanaume. Acha nikwambie kitu kimoja Shilaiza. Unachokifanya ni sawasawa na kupita na jinga la moto karibu na dumu la petroli.
Moyo
Shilaiza,
nimeshachoka kusubiria, nilokuachia njia inanitesa dunia.
unaenda kuwaka.
Ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini. Ah, kila siku ninapigwa chenga.
Meme,
Nichapie nisikie.
mbona saa hizi unanifanyia hivyo? Nakupigia simu zangu upokei. Mara nyingine nikikupigia simu yako inatumika usiku wa manane, asubuhi, mchana. Nimekukosea nini wewe mwanaume? Eti nazungumza na wewe Meme, nazungumza na wewe.
Hebu nikuulize wewe. Kwani haujui chenye nilikuwa natafuta kwako? Chenye mimi nilikuwa natafuta nilipata. Na ukanipea nikapiga vizuri tu. Na ukitaka tena mimi napiga tu. Unacheki?
Unasemaje? Ulikuwa unataka uchape? Tulichokuwa unataka. Hivi uko serious wewe mwanaume unachokiongea? Unaelewa nini unaongea?
Sasa hivi
Salama,
Katika siku ambazo sina furaha kwenye maisha yangu ni siku ya leo. Unajua, nimekuwa na kipindi kigumu sana kwenye biashara yangu.
Unajua kakangu, haya maisha kila mmoja anapitia changamoto zake, lakini hutakiwi kukata tamaa.
Kiukweli kuna mzigo ambao nimechukua na kuusambaza mtaani, lakini naona siku zinaenda, pesa sipati, mzigo wenyewe sijui uko wapi. Na hasa kuna kijana mmoja ambaye nimpa mzigo mkubwa sana, akiwa anategemea yeye ndo atafanya biashara vizuri. Sasa hizi napata ripoti sijui amepelekwa polisi, sijui kama mzigo kaondoka nao au umechukuliwa au vipi. Yaani nachanganyikiwa kabisa.
Kakangu, nikwambie kitu,
Naelewa sababu si nilikifanya. Hata si nilikifanya, tulikifanya.
Meme, mimi kiukweli nakupenda. Nakupenda sana. Haya mambo unaonifanyia mimi unanichanganya. Nakosa raha mimi. Yaani wewe hujui mimi nilikotoka. Nimeriski maisha yangu mara ngapi? Nimepata shida mara ngapi? Ili hali tuwe mwanaume wangu upate furaha. Lakini haya mambo unaonifanyia mimi siyaelewi. Okay, nisikize mimi. Mimi nakuomba usinifanyie hivyo. Usifanye hivyo. Unaniumiza. Please, usinifanyie hivyo.
Cheki. Hapo maombi sio mimi ndo naomba, sawa. Maombi omba saja, sawa. Omba saja atakubless hata kuongezea cheki. Mimi narudi kazi bro.
Mimi usifanye hivyo.
katika haya maisha ukisema ukate tamaa mapema utafeli. Kakangu, ukute hata rafiki yako ulompa mzigo hajaenda jela wala nini, kaamua tu kukuchezea mchezo, ndio maana ameshindwa kurudi kwako kukupa taarifa. Lakini haya maisha kakangu, usikate tamaa, kwa sababu ile biashara una uzoefu nayo, umeanza muda, maisha yako yanaenda kupitia ile biashara, si ndio? Kwa hiyo usije ukakata tamaa, biashara yako itatoka, hata kama ni kesho, ni kesho kutwa, siku zijazo, lakini mzigo wako hauwezi kuharibika. Mzigo wako utatoka na maisha yako yataendelea kama kawaida, sawa? Kwa hiyo haina haja kusononeka, kwa sababu ukisononeka hata mimi pia najisikia vibaya, naumia. Kwa hiyo sitaki kukuona kakangu ukiwa kwenye hali ya mawazo.
Ninakuelewa na unachokizungumza kinaingia sana akilini mwangu. Asante sana kwa kunijali.
Na niahidi utakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Tafurahi nikikuona hivyo.
Wanangu, nimewaita hapa tuzungumze jambo la msingi. Kisha ndio. Mimi nimewaita hapa washikaji zangu ili tukae tujadili. Maanake hakuna ofisi isiyokuwa na semina. Lazima tupeane semina tuone biashara yetu inakwenda namna gani. Mwanangu Tisha, Hashim, mimi napenda sana kile mnachokifanya. Lakini hapa naongezea kidogo tu ili mjue malengo yetu ni kitu gani. Mimi nadhani sasa hivi ukipita hapo barabarani kila kituo unakuta mateja. Wengine sio wanaitia gari wako namna gani, wameongezeka sana, si ndio? Ile pale sio lengo letu sisi kuwaharibu wale watu. Lengo letu sisi ni kuwauzia mzigo watu ambao wana maisha yao. Mtu anaweza kula vizuri, mtu mwenye kujimudu. Yule teja atakulipa nini? Yeye mwenyewe anafanya kazi ya 200 200. Umeelewa? Chana nao kabisa hao watu. Tunachotakiwa kuwauzia, tunatakiwa tuwauzie watu wenye hadhi zao.
Zaidi siku ile umenikimbia, lakini siku leo niko na wewe hapa. Yaani nimekuona tu nikufuate, wewe unanikimbia pia mimi nakukimbiza. Sasa tukimbizane tu. Mchezo wa paka na panya, siku moja tutashikana tu.
Wewe kaka, una shida gani?
Kwa nini kila wakati unaponiona tu unanisimamisha?
Ili tuwauzie watu wenye hadhi zao, lazima na sisi tufanane nao, tuwe smart. Maana kutisha na kuona sehemu umechili, umegonga vitu safi kabisa, umeelewa? Mtu akikuangalia kama ufanani na hiyo mishe. Hata ukichukua mzigo kaingia nao chuo fresh, nimechili sehemu, mtu anakubali. Cheka na demu kali, hata akikusemesha yule bwana anafanya hivi, mtu hawezi kukubali. Ndio tunataka sisi. Na ndio maana sasa hivi nimetafuta watu ambao ni smart kuanzia kwenye ubongo na muonekano pia. Au sio? Lakini angalizo, usije ukaonja, usije ukanusa ule mzigo. Mimi mwenyewe kontawa babu nakula ganja, ila kile kitu cha kunusa sana. Sio, unanielewa? Tufanye biashara tu. Umenielewa? Kisha tumia, uweze kufanya biashara vizuri. Sawa? Kwa hiyo nategemea tutakapokwenda kufanya kazi tufanye kazi iliyo nzuri.
Hapo umesema tu vizuri. Hapo na mimi nilikuona nasimamisha. Hapo umesema ukweli. Ndio maana niko hapa. Napimia tu hali nitoke na wewe huko na cheki. Yaani mimi nimekuja huku sababu yako.
We kaka, siku bado zipo nyingi. Kama ni namba nitakupatia, lakini sitaki unilazimishe.
Awache za ovyo bwana, cheki. Nipe namba leo. Hiyo siku nyingine utanipatia kitu kingine. Yaani ndio kwa utaratibu huo. Leo ukinipa namba pengine kesho utanipa. Sio, unaelewa hii maneno.
Naomba unielewe tena unisikilize. Nitakupatia namba kwa wakati mwingine.
Au unasemaje?
Kabisa kabisa. Mimi labda nikutoe tu hofu kiongozi. Hili swala umejaribu kulidadavua vizuri. Na mimi binafsi nimelielewa. Na ninakuhakikishia huu mzigo tutauuza ipasavyo na tutapata faida mara mbili. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Ukimuuzia mtu ambaye alikuwa na pesa huu mzigo, ina maana siku nyingine ukimpelekea bidhaa atanunua kwa mara mbili. Na itakuwa rahisi sana sisi kupata watu waliokuwa juu zaidi, kwa sababu atanunua kwa bei ya juu tofauti na kwa chini.
Na haya ndio maisha yetu. Na lengo sio kwamba tunataka kuwauzia watu wa 200 200. Sisi tunataka watu wenye mzigo. Ukimuuzia mzigo unapata hela kweli, ufanye biashara na mtu mwingine. Lakini sasa hawa tunaouzia tutajuaje nao na labda na watu wao hali ya chini wanauzia?
Kiukweli sisi tukishamuuzia mtu hatujali anatumia anafanyaje. Sawa. Hii nilikuwa nawapa kama angalizo. Mjue kwamba tunachokifanya ni kazi hatari sana. Yaani tunapika chakula ambacho hatuwezi kuonja. Unaelewana? Sasa baadaye msije kusema mshikaji ameharibu kila kitu, ni mmekuwa mateja. Usiguse kile kitu. Hivi mwanangu, ukinicheki mimi mwenyewe hivi ninavyoishi, nafanana na maisha ninayoishi.
Na mimi nakubali sana.
Mimi ningekuwa na uwezo wa kuchukua nini mpunga nikaendesha ndinga nikakaa kwenye nyumba smart, lakini mimi nimejifanya hivi ili niwatazame nyinyi, nijue mtaa unaongea nini kuhusu ninyi nyie. Lakini kila nikitazama kwa namna nilivyo switch, pako kimya, hakuna mtu anayewawazia. Mimi nakaaga kijiweni, wanakamata wavuta bange, we nini nini, hakuna mtu anayewazia nyie. Kwa hiyo endelee kuwa hivyo, kuwa smart, fanya kazi zako kwa weledi, fanyia mbali. Umesoma? Kwa kufanya hivyo tutakwenda mbali na tutafanikiwa.
Haina shida, hilo limeisha kiongozi.
Au sio? Poa.
Shalaiza.
Karibu. Nani?
Zedi. Shalaiza.
Wewe.
Mambo.
Umewezaje kufika hapa?
Nilikuwa sijui unapoishi, kwa nimeuliza nikaelekezwa hapa.
Wewe unaanzaje kuja hapa bila kunipa taarifa?
Shalaiza, ningekupa taarifa saa ngapi wakati hatujaonana?
Ah, sawa. Unaweza kuondoka, nenda. Nitakuja mwenyewe.
Kipi kinakuikabidhi mpaka unanisahau?
Ani. Naona tuna mgeni. Karibu. Nani huyu?
Ah.
Baby, huyu ni natoka naye mkoa mmoja. So alielekezwa hapa kwa niaba ya, alikuwa anatafuta kazi ndio hapa amekuja.
Dada, hapa hatuna kazi. Ila pole.
Kweli kabisa hapa kazi hamna. Unaweza kuondoka.
Ila jaribu sehemu nyingine.
Nimeshachoka kusubiria dereva nilopotea njia, inanitesa dunia.
Pole.
Ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini. Ah, kila siku ninapigwa chenga, nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu moyo haya maumivu, oh, maumivu moyo yamaanisha maumivu moyo. Ah.
Hivi unadhani labda mimi sioni yale unayopitia? Unadhani mimi sijui maumivu ulionayo? Ni kwa sababu unafahamu kile ambacho nimekuahidi. Sasa unapolia wakati nimekuambia naenda kutafuta, nashindwa kuelewa. Najua kabisa kinachokuuliza ni ile pesa ambayo nilikuahidi. Mimi nimekuambia kwamba nitatafuta, nitahakikisha nakupa ukatengeneze maisha yako. Na kwa kukuheshimu ndio maana mimi nikakubali kulala pale chini ili wewe ulale hapo ustilike kama mwanamke. Sasa unapolia unakosa furaha na mimi nakosa furaha pia.
Ah, Sonia. Karibu. Ah, wow. Mama.
Poa. Mzima.
Mimi mzima, niambie.
Niko poa. Nilikuwa napita, kuna sehemu nilikuwa natoka, lakini kwa sababu nimepita maeneo haya nikasema sio mbaya nikapita kukusalimia.
Karibu sana Sonia. Mimi kwanza nafurahi kukubali kutumia muda wako kuja kunipa salamu hiyo.
Kweli?
Yeah, lazima nifurahi kwa sababu unaonyesha ukaribu na mimi.
Asante.
Lakini mbona sijakuzoea ukiwa peke yako? Koko uko wapi?
Yaani Koko ana mambo mengi. Basi tangu alipoondoka jana yupo kwenye mishemishe zake, hajarudi mpaka leo. Lakini bila shaka hata mimi natosha, si ndio?
Yeah.
Eh? Wewe usichoamini kwangu ni kitu gani? Au kinachokuuliza sana kitu gani?
Niko sawa.
Usiniambie uko sawa. Kuna siri ndani ya neno niko sawa. Na kwa nini nifiche? Kwa muda ambao tumekaa hapa, mimi ni sawa sana kaka yako. Unajua nimekuheshimu sana. Nimeshawahi kukugasi au nimekuudhi? Inawezekana labda napokuja hapa navuta vitu vyangu pale kufukuza mbu, huenda na kuudhi na mimi mnaniona muuni tu. Lakini mimi nakuheshimu sana. Toka ulivyoniambia matatizo yako, mimi niliyabeba kama sehemu ya ndugu yangu. Na nikwambie tu, mzigo wangu niko napambana kuuza tena kwa ugumu sana. Maana nishakwambia.
Of course nimefurahi. Nimefurahi sana Sonia. Na ndio maana nikasema karibu. Kwanza umefanya vizuri sana kuja kwa sababu mimi mwenyewe pia nilitamani kuwaona tena. Tangia juzi najaribu kutamani kupiga simu, lakini kwa bahati mbaya moyo wangu unakuwa unapata ganzi, yani kama unapata kigugumizi kupiga simu usiku.
Yaani wewe wala usijali kuhusu kunipigia mimi simu. Wewe piga simu muda wote, mimi nitaipokea simu yako. Yaani hata ikiwa saa 8 usiku simu yako nitaipokea.
Sababu ya kuogopa kupiga simu, Sababu nimeona kitu nachotaka kuongea sio vizuri nikiongea kwenye simu. Nilitamani tukutane then niongee hivi uso kwa uso au macho kwa macho. Na ndio maana nikasema nimefurahi kukuona leo. Sonia, mimi na shida, natamani unisaidie.
Oh, jamani, wewe sema tu hiyo shida, mimi nitakusaidia. Sema, unapata wasiwasi wa nini?
Acha nikwambie sasa. Shida yangu Sonia, moyo.
Mimi nauza biashara ambayo sio halali, biashara ambayo ni ya kukimbizana, lakini nafanya vile kwa sababu ya kutafuta kipato. Na kuahidi ule mzigo ukitoka na kupatia pesa ukapange, uishi sehemu yako kwa uhuru. Sawa? Sipendi kukuona tena ukiendelea kulia. Sawa?
Mimi niko sawa tu. Wala usijali kuhusu mimi. Sawa kakaangu. Mimi nakuombea kwa Mungu, mambo yako yatakuwa sawa.
Amina. Vipi, umekula?
Ndio, nimeshakula.
Yes. Ukiwa na tatizo lolote usiwe na wasiwasi, niambie. Jambo ambalo tunaweza kulifanya tutalifanya. Wewe ni dada yangu. Sawa?
Hamna shida.
Moyo wako umefanya nini? Hebu niambie bwana. Umefanya nini?
Unajua kila binadamu ameumbwa na moyo, na siku zote chakula cha moyo ni mapenzi, ni upendo. Moyo wangu umependa. Mimi kwenye maisha yangu nimekutana na watu wengi sana, na nimedate na watu wengi, nishakuwa na mahusiano nao ya mapenzi, lakini sijawahi kupenda. Nafikiri huu ni wakati sahihi sasa. Moyo wangu unaniambia kwamba umependa,
Hauna haja ya kuficha, wewe sema tu.
na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenipa mdomo, kwa sababu moyo utakaposhindwa kusema, basi mdomo wangu utasaidia moyo kufikisha ujumbe wako kwa mhusika. Sonia, nampenda sana Koko,
Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya iachie ini.
naomba uniunganishe naye, niwe naye kitu kimoja.
Moyo,
Ananifanya sina amani,
moyo unanikataa nikipanda unanishuka chini.
nisipomuona zaidi ya siku moja sijisikii raha kabisa. Sonia,
Moyo hivi kwa nini?
najua kutokana na ukaribu wako wewe na Koko
Nimeshachoka
itakuwa rahisi ya wewe kunifanya mimi niwe mwanaume sahihi wa Koko. Najua unaweza kuwa msaada mkubwa sana. Wewe unalia,
nayempenda niamini, kila siku ninapigwa chenga, nithamini.
mbona sielewi?
Moyo naona nitashindwa jenga, niamini.
Na kwa nini ameondoka? Najaribu kumfikishia hisia za moyo wangu, ananipuuza.
Naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu
Sonia, hakikisha nampata Koko.
namaanisha maumivu.
Sonia. Sonia, nakuita wewe unisikii?
Dada, hata kwa kuangalia tu inamaanisha kwamba nakusikia unachoongea. Wewe ongea.
Unanisikia ndio usinijibu kwamba mdomo huna. Tangia wiki inaanza mpaka leo inaisha, sikuelewi. Upo tu kama ulivyo. Una shida gani? Na usinishirikishe.
Nimesema niko sawa.
Uko sawa. Ndio maana nimekuambia hivi, tangia wiki inaanza mpaka leo imeisha, sikuelewi una shida gani? Hivi wewe na Kaboma kwanza mmeishia hapa?
Kumbe ulikuwa unielewi kwenye engo hiyo.
Salama za kwako? Hapana, sijakasirika. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea kabisa na wewe. Yaani sitaki ukaribu.
Sikia nikwambie dadangu, hujui ni kweli nampenda sana Kaboma, lakini kabla sijawekeza hisia zangu kwake, nikasema kuja nimchunguze kwanza. Nimemchunguza, lakini kuna kitu nimegundua sio kitu kizuri. Katika kumchunguza kwangu, nimegundua Kaboma hanifai kabisa hata kidogo. Huyu kaka nimegundua ana wanawake wengi sana, alafu sio wanawake tu,
Unamaanisha nini kusema hivyo?
yaani akishakuwa na mwanamke ukienda kukutana naye siku moja tu hakurudi tena. Na sio hivyo tu, yaani hapa mtaani kote ameshatembea na wanawake kibao.
Sitaki kabisa. Bwanako sio mtu wa kawaida. Usinitafutie matatizo. Tafadhali. Niache na maisha yangu na wewe fanya maisha yako.
Lakini sisi ni majirani.
Sikia, ujirani sio sababu. Nimekwambia sitaki matatizo. Sawa? Kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Alafu kumbuka, bwanako ni mtu wa hasira siku zote. Ikitokea akaja hapa na akakuta mimi naongea na wewe, atafikiria nini au atareact nini? Usinitafutie matatizo jirani. Unaweza ukaendelea na maisha mengine. Achana na mimi kabisa. Sawa? Fanya mambo yako.
Kwa hiyo nimeamua tu kumpotezea, niwe bize na vitu vyangu. Lakini kama unavyojua, nilikuwa nampenda sana, kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu kumsahau.
Unaona akili yako hapo ndio ilipoishia. Kumbe ni mpuuzi kiasi hicho. Kwa hiyo unakaa nje mtaani unasikiza maneno ya watu.
Dada, kitu gani wewe usichoelewa hapa?
Sonia, acha kusikiza maneno ya kuambiwa. Ni vizuri kusikiliza moyo wako unataka nini kuliko kusikiza maneno ya watu, sababu hayakusaidii chochote na zaidi yanapoteza thamani yako.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Sasa nikwambie dadangu, msimamo wangu ndio huo. Alafu usiniforce kitu ambacho sitaki. Nimeshagairi. Mimi ndo nilikushirikisha kwamba kuna mtu nampenda, na mimi ndiye ambaye nimegairi. Wewe unachotaka ni nini? Mbona kama unanilazimisha? Mimi ndo nimeshaamua, simtaki tena. Alafu kitu kingine, hata wewe ukikutana naye, kaa naye mbali, asikuulize kitu ukamjibu. Hata akikusalimia achana naye. Nimeshakwambia si mtu mzuri kwenye maisha yetu. Yaani usimjibu chochote atakachokwambia, hata salamu yake ikiwezekana achana naye. Nadhani umenielewa, si ndio?
Visirani vyako mimi havinihusu. Nikutana naye namsalimia, akiniomba namba simu nampa.
Yaani wewe dada ni king'ang'anizi. Mtu kaja kwenye maisha yetu siku mbili tu tayari umeshamng'ang'ania.
Achana na mimi. Visirani vyako vya kwako, vyangu niache kama nilivyo.
Wewe usichoelewa ni nini? Nimeshakwambia tuachane na huyo mtu, na maana wewe hujui.
Sonia, nimeshindwa kabisa kukuelewa. Unaondoka ofisini kwangu unalia. Na kupigia simu zangu haupokei. Nimekupa ujumbe umfikishie kwako. Sipati majibu yoyote. Una shida gani?
Hujui kuna kitu haujaelewa, na nadhani umenifikiria vibaya. Kwa nini siku zile niliondoka bila kusema kitu? Kikubwa zaidi utakuwa unafikiria kwa nini nilikuwa nalia.
Kiukweli nilikuwa nalia kwa sababu nakusikitikia sana. Umesema unampenda Koku. Yaani ningepata muda wa kukushauri, ningekuomba tu badilishe gia yako angani, kwa sababu huyo Koku sio mtu sahihi kwako. Yaani Koku hajatulia hata kidogo. Wewe unaweza kuwa na mtu ambaye kila wiki anabadilisha mahusiano?
Nisikilize nikwambie, ni sawa unachokisema. Inawezekana Koku akawa sio mwanamke sahihi kwangu, lakini hayo ni mawazo yako. Kubadilisha wanaume huyu na huyu, kwangu mimi sioni shida, kwa sababu nampenda. Naamini nikiwa naye nitambadilisha na atakuwa na mtu mmoja tu ambaye ni mimi.
Yaani mimi nikushauri tu, achana na huyo Koku, sio mtu sahihi kwako. Alafu kitu kingine unachofeli, kwani mimi haunioni au mimi hatuendani na wewe? Wewe eh? Sifai kuwa na wewe?
Unafaa sana.
Kumbe umeshasema nafaa. Sasa unachochelewa ni nini?
Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu. Moyo wangu haujakupenda wewe. Mimi nampenda Koku na naamini Koku nikiwa naye atabadilika, ataishi vile ninavyotaka mimi, kwa sababu nitampa furaha, nitampa mahitaji yote ya mwanamke anayohitaji.
Wewe yule Koku ameshakuwa na wanaume kibao ambao wametaka abadilike, lakini hajabadilika. Mbona uelewi eh? Elewa basi.
Mimi nafikiri umeshindwa kufikisha ujumbe wangu kwa Koku. Hii kazi imekushinda. Acha nifikirie njia nyingine, jinsi gani ujumbe wangu utafika. Kwaheri Sonia.
Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia, ah, dunia.
Rafiki yangu, yaani sura yako ina nuru hatari. Hebu niambie nini siri ya mafanikio?
Shoga yangu umepata bwana.
Wewe tena
Bwana najua mapenzi. Bwana mahaba gani hayawezi.
Hatari, umemtoa wapi?
Siri ya moyo.
Hongera sana rafiki yangu, lakini nikushauri kitu, kuwa makini na hawa kaka wa siku hizi, kwa sababu mapenzi hayajawahi kuelewekaga rafiki yangu. Yaani unaweza ukawa unampenda mtu, unamjali kwa kila kitu, lakini yeye moyo wake unakuta upo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa sana kumuonyesha kwamba unampenda, lakini yeye haoni hilo. Kwa hiyo mimi nakushauri tu uwe mguu ndani mguu nje, ili siku kikinuka unaachana naye.
Yamekuwa hayo tena.
Kitu ambacho hujui, wanaume ni viumbe wa ajabu sana, lakini ngoja tuone tutafika wapi. Huku huku, ndugu yangu.
Sasa hizi
Salama, ni dada yangu huyo.
Koku.
mimi natoka jamani.
Sawa. Dada, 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 nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Unakumbuka kuna siku nilikwambia Kaboma yupo kwenye mahusiano na mtu?
Nakumbuka.
Basi bwana, huyo dada aliyoko huku ndani ndio mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Kaboma.
Kwa hiyo shoga yako humo ndani ndo mke mwenzio.
Dada, usiseme hivyo. Ujue hata hivyo amekuja hapa kunilalamikia juu ya huyo Kaboma, ni anamsumbua hatari.
Shoga yangu, kwa wakati huu sina la kusema. Na kwanza niende hivi, nikirudi tutazungumza vizuri. Sawa.
Sawa, hamna shida. Baadaye.
Shoga yangu ndio hivyo sasa. Yule mwanaume nampenda. Yaani yuko moyoni kabisa. Kwa maana vitu unavyonifanyia ni siri yangu tu.
Yaani mimi nina imani kabisa kuna siku utakuja kujutia huo upendo unaowekeza kwa huyo kaka. Shauri yako.
Sasa kwa ajili gani unasema maneno tena?
Nikwambie kitu rafiki yangu, wanaume hawajawahi kuelewekana. Kwa hapo mimi cha kushauri, kaa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Nje pakinuka unakimbilia ndani, ndani pakinuka unatoka nje. Hivyo
Ushaanza maneno yako. Ngoja mimi niondoke.
acha nikutoe rafiki yangu.
Salama, mambo vipi?
Poa.
Tuonane siku hizi.
Mimi nipo.
Samahani kwa kusimamisha hapo. Kuna mtu nimekuona unakuja naye alafu akageuka karudi hivi. Anaitwa Sonia. Vipi, mna ukaribu wote na wewe mtu?
Sonia mimi rafiki yangu.
Kumbe ni rafiki yako. Yule Sonia ana ndugu yake anaitwa Koko. Nafikiri kama una urafiki na Sonia basi unamfahamu na Koko pia.
Koko kuna shoga yangu.
Kikweli Sara, sijai kukuvunjia heshima, lakini wewe kama mdogo wangu tunafahamiana siku nyingi sana. Mimi shida yangu kubwa ilionifanya nikusimamishe baada ya kukuona na Sonia, nilikuwa nataka kama utapata nafasi kufikisha ujumbe wangu kwa yule Koko. Yule Koko mimi nampenda sana. Mimi nampenda sana Koko. Na sio tu kumpenda, bali na malengo naye. Siko kwa nia mbaya. Hivyo tu, tafadhali kama unaweza kupata nafasi, hebu jaribu kuongea naye kuhusu mimi.
Kwani kuna ugumu gani wewe kwenda kumwambia kama unampenda?
Huwezi amini. Mara nyingi napata bahati ya kukutana na Sonia na sio Koko. Yaani nikikutana na Koko lazima anakuwa na Sonia tena. Na Sonia pia nishaye kumpa ujumbe, akamwambia Koko kwamba nampenda, lakini cha ajabu alionekana hakufurahishwa na ujumbe wangu. Aliondoka amekasirika, na baada ya hapo akawa hapokei simu zangu tena.
Basi hamna shida, mimi nitajaribu kufikisha ujumbe wako. Unajua siku zote mjumbe hauawi.
Basi sawa.
Niache.
Yaani ina maana imefikia hatua kiasi hicho tunagombana kiasi hiki. Mbona vitu vyenyewe vya kukaa na kuzungumza?
Tufanye wewe ni kakaangu. Niliyekukuta naye ni wifi yangu. Basi hapo hamna haja ya kuumia.
Mimi najua ni kiasi gani ambavyo unavyojisikia. Na hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kuvumilia maumivu kama hayo ambayo unayopitia. Lakini wewe hujui. Mimi huwezi amini pale mimi nilikuwa nimehifadhiwa tu. Na hakuna chochote kinachoendelea zaidi yangu mimi na yule mwanamke.
Sawa. Endelea kukaa. Utakapona umeridhika utaniambia. Lakini kaa ukijua kwamba sina mpango wa kuchezewa. Sawa? Sina huo muda. Yaani fanya mambo yako ruka ruka, ukimaliza utaniambia, mimi nipo. Lakini kaa ukijua kwamba hakuna marefu yasiokuwa na mwisho.
Sawa, mimi najua ni jinsi gani unavyojisikia. Lakini wewe hujui tu kiasi gani ambavyo mimi nimepitia magumu. Wewe umejipata kule, umejipata na bwana wako kule. Mimi pale nilikuwa nimekaa kama kuhifadhiwa.
Maumivu. Moyo Maanisha maumivu moyo. Ah,
Sala, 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 Sala,
kwani moyo nikupe nini?
Sala,
Sukuma damu mwili
Nimekwambia ishia nje huko kutoka.
Sala.
Sitaki uingie ndani. Nimeshakwambia ishia nje.
Sala, vitu vingine vya kuzungumza hivi
Jinsi ulivyokuja ndio uondoke. Sikutaki, nimeshakwambia. Katika maisha yangu, yaani maisha yangu umeyatia doa. Sikutaki wala sikuhitaji wala sitaki kukusikia kuona katika maisha yangu. Umenielewa? Umenitia aibu sana wewe mwanaume. Na kukuta kuona kile kimwanamke chenye kieleweki akina mbele na nyuma, mnabebishana pale barabarani mbele za watu. Mnabebishana ti oh sijui nani kaenda karudi. Yaani kuanzia leo hapa paone kama kituo cha polisi. Usije ukarudi, nisije nikakuona hata sura yako hapa na kuitia mwizi.
Sala, haki ya Mungu naomba unipe nafasi nikuelezee. Mimi yule mwanamke, haki ya Mungu sio mwanamke wangu. Yule sio mwanamke wangu mimi, Sala.
Nikupe nafasi gani wewe? Kama nafasi nilikupa lakini ulishindwa kuitumia vizuri. Kwa nafasi gani nikupe wewe? Mwanaume sio kuwa na aibu, una haya. Kuwa na aibu basi. Nimekufanyia vingapi? Kila kitu nilikuwa nakupa wewe, nilikupenda. Kila kitu nimekupa. Kitu gani sasa sijakupa wewe mwanaume katika maisha yako?
Sawa, mimi najua nimekosea sana. Lakini yule mwanamke, yani haki ya Mungu yule mwanamke mimi sina mahusiano naye mimi mwanamke.
Una mahusiano naye. Nikiingia ndani, nikitoka, sitaki kukuona sura yako. Nitakuitia mwizi. Nikitoka utakuja unieleze vizuri.
Sawa. Sawa. Lakini sawa.
Wewe toka wana.
Lakini ungenipa nafasi ya kunisikiliza mara moja. Sasa mimi naenda wapi mimi mjuu jamani?
oh, maumivu moyo na maanisha.
Nani?
Ndugu yako hapa kaka.
Nani?
Shalaiza.
Ah. Karibu.
Asante, vipi kaka?
Safi.
Kwanza samahani sana kwa kukushtukiza ndugu yangu. Lakini kusema kweli wewe ndio msaada wangu. Kaka, mimi nilipokuwa nakaa nilipata majanga. Nimeishiwa kodi. Na kama unavyojua kwenye huu mji shehe, kodi ikishaisha hakuna msalia mtume. Amenitimua.
Mdogo wangu, Dar es Salaam ni mkoa mgumu sana, tofauti na watu wa nje wanavyofikiria. Na kuishi ndani ya jiji la Dar es Salaam inahitaji akili nyingi sana, na hii ni changamoto watu wengi sana ishawapitia. Hata mimi binafsi kuna mwaka nishaishiwaga kodi nikashindwa kulipa kodi, sio wewe tu.
Kaka, huwezi amini mimi akili yangu kwa mara ya kwanza ilikuwaza wewe. Kwa sababu kama unavyoniona mimi hapa mjini sina kaka, sina mjomba wala sina ndugu yote ambaye anaweza kumfuata kanipa msaada.
Ni sawa umenifikiria mimi, lakini mimi pia na matatizo yangu. Alafu Dar es Salaam kila mtu anajitegemea mwenyewe. Siwezi kuwa na pesa ya kukupatia wewe ili ukalipe kodi, mdogo wangu. Nasikitika kukwambia hivyo.
Na hata mimi ombi langu lilikuwa sio pesa. Kaka, mimi naomba unipe one week tu angalau ya kujistiri hapa kwako.
Wiki moja hapa kwangu
Cheo.
natamani kukusaidia, lakini nasikitika kukwambia siwezi.
Kaka, mimi ni mtoto wa kiume. Na mimi sidhani kama nitakuwa na akili ya kubweteka kuridhika kukaa kwa mwanamume mwenzangu. Ila unafanya kama msaada tu kunisaidia mwanaume mwenzio. Na kama unafahamu mwenyewe, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunisaidia. Na ndio maana akili yangu ilikuwaza wewe.
Naelewa kama unahitaji msaada wangu, lakini hebu jaribu kufikiria, endapo mimi nikikusaidia hapa, unajua kabisa kuna changamoto kuhusu mlango wa pili.
Kaka, usijali kabisa kuhusu.
Yaani katika vitu ambavyo viliniingia katika akili yangu ni ushauri wako. Kaka, kuhusu mlango siufikiri kabisa. Sasa hivi nahitaji kujenga maisha mapya na kujitambua. Usijali kabisa kuhusu hilo. Yaani katika hilo siwezi kukuangusha.
Sawa. Leo Jumatatu. Jumatatu naondoka.
Nashukuru kaka, nashukuru sana.
Nafikiri ndani ya hiyo wiki utakuwa ushakamilisha mipango yako yote.
Kweli.
Karibu.
Njoo basi nisikilize kidogo. Najua nimekosea sana. Lakini huwezi amini ni shetani tu. Na haikuwa dhamira yangu kabisa kufanya vile. Na eti kama ungejua maisha ninayopitia hapa, basi usingelaumu kiasi hicho. Na huwezi amini kwa yule ilikuwa sehemu yangu ya kujihifadhi. Na hakuna chochote ambacho nilichofanya naye.
Ah, sawa. Endelea kupita kwenye hizo njia za shetani.
Na huwezi amini kwa yule ilikuwa sehemu yangu ya kujihifadhi tu. Na hakuna chochote nilichofanya naye.
Unataka nikuulize? Kuna wakati tu nitakuuliza.
Unajua kabisa ndio mwanamke anayekupenda kuliko wanawake.
Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini.
Yeah. Najua shauku yako ilikuwa ni mimi kuwa karibu yako.
Moyo unanikata kipanda unanishuka chini,
Ndio maana nilikwambia kwamba hauna haja ya kutumia nguvu. Utakuja mwenyewe. So
hivi kwa nini?
sasa hivi nipo karibu yako. Unaweza kuniona muda wote.
Sawa. Karibu sana. Yaani hata usijali. Kwa namna.
Ajabu yule ninayempenda
Eliza, unataka kufanya kitu gani?
Ina maana hujui ninachokitaka. Eti. Ina maana hujui ninachokitaka?
Hamna hata kimoja ninachokielewa. Sielewi chochote.
Sawa, haijalishi nimekuumiza kiasi gani. Lakini mimi sio mpya kwako. Namaanisha kwamba unanifahamu vizuri. Nipo chumba cha pili sasa hivi. Unajua nimetumia nguvu kiasi gani kufika hapa? Nilikuwa na uwezo kwenda kwa sehemu yoyote. Lakini nimefanya hivi kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda.
Karibu sana. Ongeza juhudi.
Nilikuwa na uwezo kwenda kukaa sehemu nyingine. Lakini nimetumia nguvu nyingi kuja kukaa hapa kwa sababu niwe karibu yako tu. Najua nimekosea sana. Sawa, lakini ifanye hii kama kifuto cha makosa yangu.
Unahisi naweza kusahau?
Mai, kusahau au kutokusahau ni wewe vile ambapo utauamrisha moyo wako.
Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanika.
Mbona bado uko hai?
Bosi, nahisi kuna kitu anacho. Ndio maana nimemwacha mpaka sasa hivi. Atueleze mzigo ameweka wapi.
Mzigo wangu wapi?
Sijui.
Na unaleta masiara. Sikiza mwanangu. Hakuna mtu yote aliyenidhulumu akaishi. Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyodhani. Mimi kukutoa uhai ni jambo la kawaida. Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Nakuuliza mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Sema.
Sikiza sasa.
Takuwa mzigo uko wapi?
Nasema niachie hapa niseme.
Haya.
Bosi, kiukweli mimi siku ile nilipokuwa nakuleta mzigo wako, kuna watu walinivizia wakanikamata hapo akaondoka na mzigo wako.
Kwa nini kila nilipokupigia simu ilikuwa hupatikani na umenizimia simu?
Unaniua.
Mzigo uko wapi? Takuwa mzigo uko wapi?
Nasema niachie hapa niseme.
Haya.
Bosi, niamini mimi. Mimi na wewe hatujaanza kufanya kazi jana wala juzi. Kosa moja tu ulifanya mimi na wewe tukavunja uaminifu.
Niamini mzigo wako utarudi sasa hivi. Mimi naenda kupambana kadiri ya uwezo wangu. Ni mistake tu imetokea tu ghafla tu. Lakini niamini mimi mzigo wako utarudi.
Na kwa nini hata simu hujampigia bosi kumpa taarifa?
Nimejisahau tu.
Sikiliza Mawenge. Mimi sitaki ugaigai kabisa kwenye mambo yangu. Si umeelewa? Wewe unafahamu kama kazi yetu na roho mbaya. Hapo natafuta hela kwa shida sana, unajua mwenyewe. Unaelewa? Kazi yetu ni acheni. Kuna watu wengine wanategemea pesa kutoka kwako. Kwa mimi ndio nionekane mbaya kwa sababu yako. Mzee, nataka huo mzigo upatikane. La sivyo nakuua.
Baby, asante sana. Najua nimekukosea sana. Sio wewe tu, hata kama ingekuwa ni mimi, kwa situation ambayo uliyoipitia isingekuwa rahisi. Lakini na imani ni kwa sababu ya upendo wako wa dhati ndio maana umeufungua moyo wako na mimi kubaki kuwa na nafasi kwako mpaka muda huu. Asante.
Wala hata usijali, lakini naamini kwamba hayatojirudia tena.
Ndio maana nimekuja karibu yako. Yaani sasa hivi hatukikoa tu, niko tayari. Nikimwona ametoka tu mimi naingia.
Sawa. Lakini baby, kuna kitu kinanitatiza. Huyu kaka aliyokupokea hapa unafahamiana vipi?
Ya, nafahamiana naye Maya. Unajua huyu alishawahi kuwa rafiki mkubwa sana wa kakaangu. Kwa kipindi nakuwa nilikuwa nawaona wakiwa marafiki hivyo, kwa namchukulia kama kakaangu, na ndio maana hii kwangu mimi kunisaidia. Kuna shida bwana?
Hamna shida.
Au kasha kutongoza?
Ushaanza.
No. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kitendo cha kukaa hapa, niambie tu kweli. Piga mtu mimi sijui hata kama nimesaidiwa.
Hamna bana, hamna chochote. Okay, ngoja mimi niende nisije nikakuchoma, maana si unajua.
Bana. Mapema hivi?
Ndio.
Bana.
Sasa unajua nilikuta kwa chakula mingi. Ngoja niende.
Nakupenda.
Oh, oh, ah. Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria. Dereva Nilopotea njia inanitesa dunia, ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini, ah, kila siku ninapigwa chenga nithamini, ah.
Nakubana eh? Nakosesha uhuru. Ina maana ninavyoondoka mimi hapa, hiki ndicho unachobaki unafanya. Ndio mambo unabaki unafanya, si ndio? Hivi wewe unajua ni kiasi gani mimi nakupambania wewe? Unatambua ni kiasi gani ambavyo nakuwaza? Umebadilisha ratiba yangu kila ninavyokaa na kuwaza kama ndugu yangu, na bado nafanya vitu vya kijinga kama hivi. Ina maana muda huu umeshakuwa mwenyeji kiasi cha kuingia kwenye vyumba vya watu. Nazungumza na wewe, unanichukuliaje? Unataka sasa watu wanaoishi hapa ambao ni watambulisha kama na dada yangu yuko hapa, wa kuheshimu, wanione mimi boga sana kuishi na mwanamke ambaye nitaonekana mimi sina akili. Unajua nimekutambulishaje kwa ndugu? Unajua nimekutambulishaje kwa marafiki na jamaa wanaoishi hapa? Umetoka kwa nani kule? Bafuni. Ili kwa muda mfupi tu niliokupa kuishi hapa, tayari umekuwa jirani, kila chumba unaweza kuingia. Nazungumza na wewe.
Hapana, sio hivyo.
Unataka kunizalilisha? Sogea. Unajua wewe hujaona upande wa pili wa shilingi yangu. Kama mama kuishi na mimi, achana na mambo ya skendo ya kufanya vitu vya ovyo. Sijui unanielewa? Afadhali nimekuona. Mara zote makutano ya wafu ni makaburini, lakini sisi wazima tunaonana hapa hapa duniani na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza, ongea.
Ndugu yangu, kuna taarifa yoyote ambayo ulishawahi kupata kutoka kwa mtu kwamba mimi si mwanaume kamili?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Ina maana hii, wewe unajua kama mimi sio mwanaume kamili?
Bado. Hebu fungua zaidi, sijui una maana gani.
Hivi umeshindwa hata kumchukua ukaenda naye mbali, ukaona ni vema ule mbele ya macho yangu, unatoa hapa unahamishia huku, unakula unanirushia maganda. Kweli kweli, ndugu yangu,
Brother, samahani. Naona bado kama unazidi kunichanganya. Yaani inawezekanaje mwanamke unaishi na wewe mimi nimchukue nimhamishie kwangu na niishi naye?
hicho ndicho kinachonichanganya zaidi. Kama ungejua kabisa kwamba yule ni mtu wa mtu yuko pale, ulipaswa uniulize, angalau hata tuheshimiane kwa kidogo. Lakini unachokifanya wewe ni kumchukua kuhamishia ndani, na mkuta akiwa anatoka kukaregea, mtoto wa watu anaonekana kabisa ametumika vizuri, jana anaonekana kabisa shughuli anafanya ni nzito. Maskini ya Mungu, mimi naleta chakula nahudumia, wewe unakung'uta kiasi kile. Mimi nakuheshimu sana, na kwa namna ambavyo nakuheshimu wewe, sikutegemea kama utafanya mambo kama haya. Mimi sikumleta yule ili awe pambo, ila kama ungetaka kumfadhili kabisa, ungemhamishia kwako ukamhudumia. Kinachoniuma mimi ni kwamba nahudumia mimi, wewe ndio unayefaidi. Nichonge mzinga mimi, wewe ndio ugeme asali.
Brother, mimi mbona sina mahusiano yoyote na mwanamke unayofikiria wewe? Yaani una
Usidambie huna mahusiano na yule mwanamke, wakati kila siku namuona anatokea chumbani kwako tena amevaa nguo ambazo hazieleweki. Usiniambie maneno hayo tena, ukirudia maneno hayo nitakuja kufanya kitu cha ovyo. Mimi sichelewe kulipua hata kile chumba, unajua. Sasa kama huna mahusiano nayo tutajua.
Moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, Moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo, hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia.
Unajua siku zote mtu mzima hawezi kujificha kwenye shamba la karanga asionekane. Na hakuna yeyote mkulima ambaye alishawahi kulima akashindwa kuvuna. Ulichokilima sasa kimeonekana. Hiyo sio malaria, hiyo sio UTI. Hiyo ni mimba ambayo umeitafuta wewe mwenyewe. Hivi wewe dada unachukuliaje mimi? Unafahamu ni namna gani ambavyo umenichafua huko nje? Laiti kama watu wanavyozungumza huko nje na heshima nayoipata ingekuwa ni kweli, basi wewe ungekuwa mke bora sana. Kumbe nguru mbili, malaya mmoja hivi. Sasa nimesema hivi, ile barabara uliyopalilia sasa imenoga, ndio muda wako wa kuondoka. Umenielewa? Acha hapo.
Kaka, nitaenda wapi mimi?
Huna pa kwenda wala sijui ulipotoka. Tafuta huko huko ulikotoka. Sawa? Alafu hiyo mimba sio kwamba imejileta. Ulikuja hapo kwa na mimba wewe? Eh? Si kuna mtu ameileta. Sasa mfuate huyo huyo mtu. Mchafulie siku.
Pakuishi sina.
Mara ya mwisho nimekuja na kufuata hapa, unachomoka chumba cha pili. Umeshasahau? Chumba cha pili tu. Ukawa mwenyeji. Sasa ulichovuna, ulicholima ndio hiki unataka kuvuna. Umenielewa? Hebu sipoteze muda. Inuka hapo. Inuka na kwa wewe unachukuliaje? Wewe pita.
Kaka, sina pa kwenda kaka, naomba nisaidie.
Ondoka hapa.
Kaka, nimeteleza bahati mbaya.
Sasa kama umeteleza ndio muda wako wa kuanguka. Yaani wewe, mimi nimekuthamini, nimekupa heshima yote kama dada yangu. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kukupa mimba.
Kakangu, naomba nisamehe, sina pa kwenda, nitazalilika.
Au unaniona mimi sio mwanaume? Yaani mimi nakulisha humu, unakula, unashiba, halafu unakuja kwenye godoro langu kucheza michezo ya ovyo, michezo ya pampu, kupanda na kushuka. Wewe binti, wewe ni mtu wa ovyo sana. Sasa naomba uondoke.
Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Katika maisha yangu nimefanya vitu vingi sana, lakini siwezi kukutana na kesi ya kubwa. Sasa usije ukasababisha wewe ndio ukawa mtu wa kwanza kuharibu status yangu, nikakuua hapa watu wakanishangaa. Hebu futika hapo, toka! Mimi na undugu na wewe. Mimi wanawake wamenikataa sana wakiamini wewe ndio mke wangu. Nimekuheshimu, naishi hapa afu unafanyia vitu vya ovyo.
Yaani kama tulivyozungumza, huu mchongo ni mchongo wa kufanya tutafute tobo tutembee. Lakini wewe ninavyokuona unakoelekea, wewe unataka uendelee kubaki kwenye haya maisha. Na ni kitu ambacho mimi kama mwanao wa karibu siwezi kukubaliana na hiyo hali.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Hivi nafikiri wewe kazi ukiachana nayo unaweza kufanya kazi gani kwa mfano?
Mawenge, sina maana kwamba uiache kazi au usiipende kazi. Ila sasa ndugu yangu wewe unazidisha. Wewe kitengo chako ni cha kusambaza. Leo hii mpaka kutesti kuonja unaonja. Hivi unafikiri madhara yake yatakuwaje kwako? Ukiwa ushaanza kudevela barabarani, midenda tena ndio inakutoka huko hivi, unafikiri inakuwaje?
Ni kweli mimi kazi yangu ni usambazaji. Mzigo ukishafika mimi nasambaza wapi, ninajua nipeleke wapi, nitoe wapi, nipeleke wapi. Au sio? Lakini sasa unajua kazi yoyote inabidi wewe mwenyewe uwe mwenyeji.
ili ujue pa kuanzia na pa kumalizia.
Sasa hizi
Oya mwamba, hebu tuzungumze kidogo hapa.
Naam.
Samahani kama nakupotezea muda bro, lakini nimetamani kuzungumza na wewe kitu. Mbona matendo yako na muonekano wako havifanani kabisa? Unakaa mkatili kweli. Unawezaje kufunga mlango afu mtu yuko ndani?
Kufungia mtu ndani? Mimi sijafunga mlango eti ndani kuna mtu. Mimi nimefunga mlango kwa sababu nilikuwa niko peke yangu na nilikuwa natoka, ndio maana nikafunga mlango.
Sasa wewe unawezaje kumbishia bosi na ushaambiwa sasa bosi anuniwi? Unataka mimi nikose sehemu ya kula, si ndio?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kabla ya kumpenda jirani yako, kwanza jipende wewe mwenyewe. Angalia kwanza afya yako wewe, halafu ndo angalia afya ya kazi pamoja na ya bosi. Sawa, umepewa, lakini sio wewe unafikia kiwango mpaka hata usipoonja hivi vitu hauko sawa. Yaani jina lako na kichwa chako kinavyokuwa vinafanania mawingi mawingi mawingi, na kuonaga mara nyingi, na maana nikaona hichi kitu sio kizuri. Mimi kama mwanao wa karibu, maana nakwambia sisi tuishie kwenye kusambaza, mwisho wa siku tulipate tobo, tutoboe, tupae anga. Ikiwezekana siku moja turudi kwenye nchi, shilingi pinduke. Bosi anaweza kusambaza tu, shilingi inapindukaga bwana, kiasi cha bichwa kwa mwenge hivyo.
Asikiliza, mimi mwenyewe kazi nafanya sio kwamba sipo makini. Kila kazi ina umakini wake ujue. Mimi ndio ni test na test, lakini sasa mimi na test kwa umakini wangu. Najua na test vipi. Au sio bwana? Yaani mimi nimefika mpaka hatua mimi ule mzigo ukia, wasiponiambia mimi nende nikatesti, mimi mwenyewe najisikia vibaya. Yaani nasikia ile rosto kabisa inanibana kishenzi yani.
Wewe ukitaka ujue mlevi wa chochote kile, ukikaa naye mtu mnuse hapa kwenye kichogo hapa hapa. Kama ni mvuta sigara utasikia moshi unanuka hapa. Kama ni kikojozi kojo inanuka. Kama ni mlevi pia mvinyo wa bia huko hapo. Mimi nakuachana mwanangu, huko achana napo.
Nina imani kabisa yule binti hana safari wala sehemu yote ya kwenda tofauti na kuja kwako. Bila shaka hapa anapozungumza ananisikia, na mara zote wahenga husema kila mlanguru hutambulishwa na harufu yake, na hiki kilichokitengeneza sasa hivi kinaonekana hivi. Ulijua itabaki kuwa siri siku zote? Nataka uniambie una mpango gani na mimba ile sasa?
Blaza, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Mpango, mimba. Mimba ya nani?
Sikia bro, mimi kinachoniumiza kwa yule mwanamke ni heshima niliyompa. Nimekubali skendo pembeni kokote kule ili niweze kutunza heshima yake. Nimempa thamani kama dadangu, lakini kinachokuja kutokea ni upuzi tu. Anakuja kuniletea mimba nyumbani kwangu. Mara kadhaa namuona kabisa anatokea huku ndani, tena amevaa kanga moja, anazunguka zunguka, anatoka huku anaingia huku. Unadhani mimi ni mjinga eh? Sioni.
Brother, yani kitu kinachonishangaza mimi kutoka kwako ni kwamba unang'ang'ania kwamba mimi na mahusiano na mwanamke wako. Mimi sina mahusiano na mwanamke wako. Kutoka kwangu haijalishi. Labda alikuja kuomba kiberiti au chumvi. Mimi sina mahusiano yoyote na mwanamke wako. Kwanza hata mazoea yenyewe sina. Sijui chochote kinachoendelea. Sasa hivi unaleta tena stori za mimba. Mimba imefanyaje? Mimi sielewi. Sasa brother, unanishangaza. Mwanamke amepata mimba unaonekana kuchukizwa. Wakati ule ni mke wako. Unatakiwa ufurahie kwa sababu familia si inaongezeka.
Mke wangu?
Mimi ninachofahamu ni mke wako kwa sababu ni miezi kadhaa sasa naona mpo pamoja na mnaishi pamoja.
Sasa kama wewe ulijua yule ni mke wangu na sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja, kwa nini wewe unavunjia heshima? Kwa nini unatoka naye yule binti?
Yaani bado upo pale pale. Mimi sitoki na huyo mwanamke. Mimi sina mahusiano na huyo mwanamke. Mimi sijui hata utupu wake huyo mwanamke. Sijui chochote kuhusiana na huyo mwanamke. Tafadhali brother, hebu niache mimi nikafanya shughuli zangu.
Kwa hahusiki
kabisa, sihusiki na lolote.
Ile mimba sio ya kwako wewe,
na wala sijui utupu wake.
Sawa, acha maisha yaendelee.
Namaanisha maumivu moyo, hivi kwa nini moyo, moyo nimeshachoka kusubiria, dereva nilopotea njia, inanitesa dunia, ah, dunia. Ajabu yule ninayempenda haniamini, ah, kila siku ninapigwa chenga, nithamini, ah, moyo naona nitashindwa jenga, niamini, ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu moyo haya maumivu, oh, maumivu moyo namaanisha